Kwa hiyo nimepata simu toka Tanzania nzima na hususan mkoani kwangu, wakiwa wana taharuki ya kusema Lwakatare amefanya mapinduzi ya kupata UKUB. Lakini niseme mpaka dakika hii nashangaa huyu aliyespini madhumuni yake ni yapi, lakini ukweli wenyewe hakuna mapinduzi yoyote. Swala lililofanyika tu na wenzangu ambao wako humu ni kwamba tulitaka tusikae humu ndani kama kuku wa kienyeji ambaye amechukuliwa Rungwe akaletwa sokoni Mbeya, akachomoka kutoka kwenye tenga akaanza kutaharuki mazingira ya sokoni, ajui ameletwa na nani, ajui ametokea wapi, njia kurudi kule ni wapi, ajui hatima yake ya kuwa pale. Kwa hiyo sisi na wenzangu tukatimiza ule wajibu ambao tuliupata mezani kwamba hivi tunapoingia ndani ya bunge hili tukaleta vikaratasi kuomba kuchangia, tuna hatari ya kuwaletea korona hapo mezani. Kwa hiyo tukashauriwa miongoni mwetu wawepo watu wa kupokea majina kutoka upande wetu na kuyawasilisha mezani ili kiti na meza iweze kupanga sawa sawa. Na ndio maana sisi viongozi wetu tunawaheshimu kweli kweli na tunawapenda, lakini katika masuala mengine ambayo yanasimamiwa na three line whip, ambapo unaangalia masuala ya kitaifa, unaangalia masuala ya chama chako, unaangalia na self consciousness yako. Na hiyo shule nilipigwa mwaka 2000 wakati wa bunge la Mheshimiwa Msekwa. Kwa hiyo niliiva na naitambua hivyo. Na mara nyingi na waheshimiwa wananijua hata waliokuwa kafu, mimi huwaga nasimamia nafsi yangu na huwaga sitaki kuwa mtumwa wa nafsi. Kwa hiyo na nitaendelea kuwa hivyo, na ndio maana pamoja na kwamba kumebaki muda mchache, wiki chache, mimi nilishaaga. Sikutaka nitoke ndani ya bunge hili nikiwa mnafiki kwa kuamini nisichokiamini. Asante sana.